Kuwa na mipaka na mwenzako ambaye hamjaoana naye. Kuwa na mipaka. Jitahidi sana unapokuwa na mwenzako, unapokuwa kwenye mahusiano, yawe ya urafiki au ya uchumba kabisa, yaani uchumba umeshakuwa rasmi au urafiki ndio mnaelekea kwenye uchumba, mwisho wa siku ndoa. Kuwa na mipaka na mwenzako, hata simu. Usifikiri ni fahari kuongea na mwenzako kuanzia saa 5 au saa 4 mpaka saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Rafiki, utachoka, mtakosa la kuongea, alafu mtakwazana, mtavurugana, au badala ya kuongea vitu vya msingi mnaanza kuongea vitu vya hovyo. Mwisho wa siku mnaangukia dhambini. Sasa lazima uwe na mipaka, iwe mipaka ya simu, iwe mipaka ya kuonana, iwe mipaka ya kuongea, iwe mipaka ya kuchati. Kuna watu wanafikiri kuchati kuanzia asubuhi mpaka linachoea ndio labda hataachwa, yaani utaachwa tu kwa sababu ngita, mbona hujanitumia message, umekula nini? Yaani kila saa vurugu, na watu wengine hawapendi vurugu. Mimi mnanielewa? Lakini sasa unasoma mwenzako yuko kazini, wewe unataka tu kuchati naye. Mwenzako yuko kwenye kazi zake, yaani haziruhusu kushika simu haraka. Sasa wewe unataka kila saa tin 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 tin. Kuna watu wataalamu kabisa, yaani kuna watu wamebobea kuchati, yaani kiasi kwamba hata kuangalia simu ya yenyewe haangalii, kwa sababu anajua button fulani iko sehemu fulani. Wakati mwingine unajishushia thamani. Kila kitu Biblia inasema hivi, kiwe cha kiasi. Hata kuomba kwa kiasi, kufundishwa kwa kiasi, kufanya kazi kwa kiasi, kwa sababu ukikaa kwenye kitu kimoja masaa yote unachoka, unaweza kuanza kufanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo kila kitu lazima kiwe kwa kiasi. Sasa na wewe uwe na kiasi, uwe na mipaka. Chochote unachoona mwenzako anazungumziwa kitu cha hatari, kumbuka hiyo unayoiona, usifikiri tu ni story imekuja tu. Mungu anazungumza na wewe, hiyo ni sauti ya Mungu, itii. Sikiliza kwa makini. Inaweza kuwa kuna sauti mbili, kuna ya shetani na ya Mungu. Sasa ukisikia hiyo sauti inaingia moyoni mwako na moyo mwako inapata amani, utulivu, huyo ni Mungu anazungumza na wewe. Huhitaji kwenda kujiotesha si wapi. Neno la Mungu li hai, linatambua mambo mengi sana kwenye maisha yako.